Muhammad ibn Abdullah sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmi la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye akilitaka jambo litakuwa na lile ambalo halitaki haliwi. Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye natubia kwake na msifu na mtukuza Rabbul Izzati wal Jalal. Nashuhudia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mbora wa viumbe, yeye ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwa bashiran wa nadhira. Waislamu watukufu, inafahamika tunasoma kitabu al-Muwatta ambacho ni kitabu ndani ya dini yetu kilitangulia vitabu vingi vya hadithi. Duwina hadha alkitab, kiliandikwa mwaka wa 147, kila mwaka wa 145 ndio mwaka kiliandikwa hicho kitabu. Na hicho kitabu kiliandikwa katika njia mbili, njia ya watu wa hadithi na njia ya watu wa fiqh. Kitabu ambacho alikiita Muwatta baada ya kuwa kiongozi wa Uislamu Abu Jafar al-Mansur alimwambia Imamu Maliki, wati linasi kitaban, waandikie watu na uandalie kitabu. Hicho kitabu jitahidi pasiwe uzito na kadhalika na hata wepesi, kwa sababu dini inakwenda kwenye ukati. Ndugu zangu Waislamu, Imam Maliki anafahamika, tumesoma Qabasati min Sirati al-Imam, ambaye baba yake ni Maliki, babu yake ni sahaba katika masahaba ambao walikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unapomsema Imam Maliki moja kwa moja unakwenda katika madhehebu ndani ya Uislamu, maana kuna madhehebu mane. Madhehebu ya kwanza ni Abu Hanifa, ya pili ni ya Imam Malik, ya tatu ni Shafi'i, ya nne ni Hanabi. Na hao wote si kwamba wameleta mambo mapya katika dini, hapana. Ni njia ambazo zitakuwezesha wewe kuijua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo mnakumbuka tuliwaambia kuwa kuna madhehebu na makundi. Kundi likiwa na nguzo na misingi ambayo linategemea, hili linaitwa kundi. Lakini ya madhehebu mane yote yanategemea zile zile nguzo na misingi ile ile ya Kiislamu. Kwa maana hiyo sio mambo mapya katika dini. Lakini ufahamu unaweza ukapelekea madhehebu kuanza, na pia kufikiwa na dalili kunaweza kupelekea madhehebu kuanza. Ningependa kutoa mfano leo. Mnakumbuka au mnafahamu vyema kuwa sote tulitolewa adhana wakati tunazaliwa. Sidhani kuwa kuna Muislamu ambaye ana umri kama huyu ambao nauona mbele yangu anaweza kuwa kutolewa adhana. Hii hadithi moja kuna walioiona kuwa ni sahihi na kuna walioiona kuwa sio sahihi. Kwa maana hiyo, wale ambao walioona kuwa ni sahihi walitoa, na wale ambao waliona kuwa sio sahihi hawatoa. Kwa hiyo Waislamu, haya madhehebu sio jambo lipya katika dini, ni njia ambayo wanachuoni wa fiqh walikuja kuiona kuwa hii inatufikisha moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini njia ianze? Kwanza inategemea lugha au ufahamu, kwa sababu tunatofautiana ufahamu. Neno la Kiarabu linaweza kuwa limoja likawa na maana nyingi. Mfano, neno najmu ni nyota, na hilo hilo najmu ni mti ambao hauna mizizi unaitwa najmu, na mpangilio na mgawanyiko unaitwa najmu. Hivyo Waislamu, neno limoja lina maana zaidi ya tatu. Ikiwa neno limoja lina maana zaidi ya tatu, ina maana kuna mtu anaweza akajua mbili, kuna mtu anaweza akajua limoja, kisha akafasiri dalili kupitia maana ambayo anaifahamu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna wal mutallaqatu yatarabbasna bi thalathata quru, waliopewa talaka wakae eda ya yani ya miezi mitatu au hedhi tatu au miezi au tahara tatu. Neno hilo limoja. Alqur'u linakuja kwa maana ya hali ya kike ya mwanamke, na hiyo hiyo neno qur'u linakuja kwa maana ya mwezi, na hiyo neno qur'u linakuja kwa maana ya tahara. Kwa maana hiyo, hili neno la Kiarabu limoja linaweza likapelekea watu kufasiri dalili kulingana au kupitia ufahamu wake wa hili neno. Ningependa tukumbusha neno fitna, maana yake ni fitna hivyo hivyo kwa Kiswahili, lakini katika sheria lina zaidi ya maana tisa. Neno fitna lina zaidi ya maana tisa. Mwenyezi Mungu alilitumia ndani ya Qur'ani, likaja kwa maana ya kuua mtu. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Linakuja kwa maana ya kuwa mkisafiri na mkawa mmechelea watakuweni. Fadhal Sheikh Doktor, karibu huko. Mwenyezi Mungu akalitumia hilo neno, ikawa limetumiwa kwa maana ya ushirikina, wal fitnatu ashaddu min al-qatl, ushirikina ni mzito kuliko atakuwa. Ikaja kwa maana tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, neno limoja linaweza likapelekea ufahamu tofauti. Ndugu zangu Waislamu, kitabu ni Muwatta ndo tunasoma, ambacho kitabu ndo kitabu cha kwanza kimeandikwa katika ilmu al-hadith, yani hadithi zimekusanywa zikaandikwa, wa ila wakati wa Mtume zilikuwa zinaandikwa. Dalili iko wapi? Mtume alisema uktubu li Abi Shah. Kuna mtu alikuja akamwambia Mtume, mimi kuhifadhi kwangu ni kuzito na mimi nakwenda mbali. Wakasema muandikieni Abu Shah. Abdullah ibn Amr alisema mimi nilikuwa naandika na wengine hawaandiki, na maana hadithi zilikuwa zinaandikwa, lakini kila mtu anaandika kulingana na uwezo wake na muda wake. Mimi naweza kusema leo kuna watu walihudhuria darsa na kuna wengine walihudhuria Ijumaa na kuna wengine na wengine. Kwa waliohudhuria hapa wakawa wanaandika ya hapa, na waliohudhuria siku nyingine wakawa wanaandika ya hiyo siku. Kwa hiyo hadithi zilikuwa zinaandikwa, lakini zilikuwa hazijakusanywa kwenye kitabu kimoja. Kwa hiyo Abu Jafar al-Mansur ambaye ni kiongozi wa Uislamu anadhaka alimwambia Imam Maliki waandikie watu. Waislamu, asahu al-asanid, njia ambazo zinapelekea hadithi kuwa sahihi. Ile ya kwanza wanaitaga silsilatu dhahabi, njia ya kwanza ya dhahabu ni kutoka kwa Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, kisha Nafi, kisha an Malik, kisha an Zuhri. Hii ndio ya kwanza. Kwa maana hiyo hata hadithi tunapoipata lazima tutazame njia. Ikiwa imepita kwa hiyo njia, hii hadithi inakuwa imevaa njia yake ambayo wanaita ni namba ya kwanza, na ni mara chache sana kuwa dhaifu hadithi kama hiyo. Kwa hiyo mnamuona au mnaona role ya Maliki, nafasi ya Uislamu alikuwa nani? Anaitwa Imamu Darul Hijra, anaitwa Imam Maliki, imamu wa Madina. Madina ina majina mengi, iliitwa Darul Hijra, nyumba ambayo walihamia emo watu kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo Waislamu, huyu ni Imamu Maliki. Hichi kitabu kimeanzwa na kitabu inaitwa Kitabu Al-Wuqut, Kitabu Wuquti Swala, yani nyakati za swala. Neno nyakati katika lugha ya Kiarabu linakwenda kwenye wingi kupitia wazni au vipimo viwili, waqtu wuqut na waqtu awqat. Waqtu wuqut likasra, jamu kasra wanasemanga, na waqtu awqat jamu qilla. Lakini mnafahamu kuwa sala zilizofaradhishwa ni ngapi? Sala zilizofaradhishwa ni ngapi? 5. Sawa? Na ndio jamahirul fuqaha wamezungumza hivyo, isipokuwa madhhabi ya Imamu ya Abi Hanifa ndio anasema swala zilizofaradhishwa ni ngapi? 6. Akasema alwitru haqqu, witri ni haki, wa ala al-umum, Lakini swala zilizofaradhishwa ni ngapi? Tano. Hakuna kitu kilikosa tofauti katika ilmu al-fiqh, vingi vilikuja na tofauti. Na ipo, na tunasema kuwa sisi hatuendagi tunarajihisha kauli, lakini tunawawekea wana Waislamu wazisikie hizo kauli kama zipo. Ndugu zangu, hadha kitabu sala, wanaandika kitab ukuti sala, taqdiru al-kalam, hadha kitabu as-sala, babu ukuti sala, mlango wa wakati wa swala. Waislamu, alianza na huyu mlango kwa sababu swala ndiyo ibada ya kwanza kabisa watu wataanza kuhesabiwa. Inna hadiya al-anbiya al-a'zam al-qiyam bil ibadat wa salawatu dhirwatu al-ibadat wa salatu al-fajr dhirwati as-salawati wa tajwa. Uongofu wa mitume wote ambao walikuja duniani walileta uongofu, na uongofu wa kwanza nini? Walipewa swala, na hiyo swala inaongozwa na walipewa ibada, na ibada zote zinaongozwa na swala, na hizo swala zinaongozwa na swala ya fajr. Kwa hiyo akaanza wakati wa swala. Na kwa nini aanze wakati? Kwa sababu hauwezi ukaswali swala kinyume cha wakati wake Mungu akaikubali. Qala ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini na wakati maalumu. Na ndio maana adhana inapotolewa kabla ya wakati wa swala, la, hii sio adhana. Al-adhanu huwa ilamu nasi bidukhuli waqti salah. Hadithi ambayo itaanza na mlango wetu wa leo, qala hadathani Yahya ibn Yahya al-Laythi. Alituambia hadathani ni njia ya kusoma hadithi na kuwafahamisha. Niliambiwa, nilisomewa, nilihadithiwa na Yahya ibn Yahya al-Laythi. Yahya ibn Yahya al-Laythi. Waislamu, Yahya ni mmoja katika waliopokea Muwatta hichi kitabu, alikisomeshwa na Imam Maliki. Huyu jamaa alitoka Andalus, Hispania. Hispania ndo alitoka. Na ningependa kukumbusha hapa faida kuwa dini au vitabu vingi viliandikwa na wageni sio Waarabu. Wageni sio Waarabu, hasa vitabu vya hadithi viliandikwa na wageni na sio Waarabu. Alitoka huko Andalus akaja Madina kuja kusoma kwa Imamu Malik. Na Imam Malik alisomeshwa na Rabia ar-Ra'i, Sheikh Malik ndo alimsomesha. Anasema hadathani Yahya ibn Yahya al-Laythi bilwala. Kabila lake alikuwa anaitwa Laythi, lakini huyu babu yao alisilimishwa na mtu katika kabila la watu Bani Laythi, ndo akasema al-Laythi. Al-Maliki, kutoka kwa Maliki ibn Anas ambaye ni mtoto wa Anas. Waislamu mara nyingi katika hadithi wanatazama mtu anatajwa na anatajwa na baba yake, kwa sababu watu ni wengi duniani. Sio lazima uitwe tu jina lako, unaweza ukaitwa kadha, lakini ukawa umetofautiana na baba, ukawa umetofautiana na mwenzako baba, au mkioana baba, yani wa baba wakaoana, Abu Bakri ibn Umar mfano, na babako akawa na wewe unaitwa Abu Bakri ibn Umar. Tunatazama na babu, kisha tunakwenda kwenye ukoo, na hili ni jambo la kawaida. An Ibn Shihab, kutoka kwa Ibn Shihab, an Umar ibn Abdul Aziz, kutoka kwa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz akhara salata yawman, alichelewesha swala siku moja. Alichelewesha swala siku moja. Waislamu, tizameni nafasi ya swala. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa kiongozi wa Madina, alikuwa kiongozi wa Madina, lakini siku moja alichelewesha sala. Thumma hufidh wa dawanahu tarikh. Hiyo hiyo siku watu wakaihifadhi na historia ikabaki inaizungumza mara moja tu. Ina maana swala ilikuwa na nafasi kubwa katika salafu salih waliotangulia mwanzo. Ndugu zangu Waislamu, ukiona unapotea katika swala, jua kuwa umepoteza vingi katika swala. Unachelewesha swala, unafanya hivi, ni shida kubwa katika mambo ambayo yanapelekea maisha kuharibika, swala. Mwenyezi Mungu anasema Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Walikuja watu baada yao wakawa wanaswali, wanaitoa swala kwa wakati wa matarakuha kulia, hawakuiacha swala moja kwa moja, lakini walifanya nini? Walikhalifu, walikuwa wanaisali swala nje ya wakati wake. Mwenyezi Mungu akawa amesema, wakawa ndio sababu ya kufata santima zao, wizi, uzinifu, uchafu wote walikuwa wanaubeba wao. Kwa nini? Kwa sababu waliacha swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amezungumza hilo, sema na siku ya mwisho sio hayo tu, wataingia katika moto unaitwa ghayya. Ndugu zangu Waislamu, Umar ibn Abdul Aziz ni katika watu ambao wana historia kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Alipata utawala mwaka wa 99, akafa mwaka wa 101. Ina maana alihukumu miaka mingapi? Alihukumu miaka mingapi? Miwili. 99 mpaka 101 akafa. Hiyo ni mingapi? Ni miwili. Ndio alihukumu Waislamu. Kitabu Wuquti Sala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, alihukumu Waislamu. Lakini mpaka kuna Waislamu waliomuita ndo khalifa wa tano, khamis khulafa ar-rashidin, japokuwa hii kauli kwa kweli haina nguvu au haileti ladha nzuri, kwa sababu kabla yake kuna maswahaba waliohukumu, na uwezi ukamlinganisha tabi na sahaba. Kuna Muawiya alihukumu na maswahaba wengine. Kwa hiyo alikuwa mcha Mungu na alifanya mengi katika ulimwengu wa Kiislamu, mpaka watu wakatoa zaka ikakosa wa kupewa. Akawaambia sasa hii zaka ikiwa ni ya vyakula, chukueni vyakula mvimwage katika milima ya dola za Kiislamu, ili ndege zile wasije wakasema makafiri kuwa katika nchi za Kiislamu hata ndege hazipatagi mlo. Alikuwa kiongozi wa Uislamu mzuri, na ndo mtu ambaye aliwekaga neno ambalo linasomwa katika hutuba ya Ijumaa. Wengi, yani 99% makhatibu waga wanasoma hiyo aya, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Khatibu akitaka kumaliza hutuba yake anasemaga hivyo ili neno. Lakini wakati wa Mtume na kabla yake halikuwepo hii aya, haikuwepo. Yeye ndo aliwaambia iwekeni, kwa sababu fahum kanu yalanuna aliyan hina min ad-dahri, walikuwa wanamlani Ali, akamwambia toeni hiyo ya kumlani sahaba wa Mtume, sababu utawala ulibadilika, na utawala ukibadilika, waliotawala mwanzo wanakula laana kwa wale ambao wanakuja, na ndio utaratibu wa dunia. Ndugu zangu Waislamu, fadakhala, anasema aliwahi kuchelewesha sana, ndio kiongozi akasema tucheleweshe sana, watu wakahifadhi, ilikuwa mwaka kadhaa wa kadha na ilikuwa siku kadhaa, yauman, siku fulani. Fadakhala alayhi Urwa ibn Zubayr, akaingia Urwa ibn Zubayr. Urwa ibn Zubayr ni mtoto wa Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam Mtume alimuita Hawariyu, alimuita Hawariyu, likulli ummatin hawari, kila umma una hawari. Na Isa ibn Maryam alikuwa na wafuasi wanaitwa hawariyun. Huyu ndio hawari Zubair ibn al-Awwam. Zubairi mama yake ni Asma. Mnanifuata vizuri hapo? Alimuoa Asma. Zubair ibn al-Awwam mke wake ni Asma. Tuko sawa hapo? Asma ni mkubwa wake na Aisha. Asma ni mkubwa wake na Aisha. Ina maana Zubairi alimuoa mkubwa wake na nani? Na Aisha. Na Aisha ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama wa Zubairi ni shangazi yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo, kama ingelikuwa kwa huyu wakati wetu mngetoa fatwa asio, maana kuna mengi sana katika nyakati zetu. Mama yani shangazi wa Mtume anaitwa Safia, ndo alimzaga Zubair. Alimzaa Zubair. Kwa hiyo madama alimzaa Zubairi, Zubairi naye akaoa mkubwa wa Aisha. Ina maana yeye na Mtume walioa fasi moja kwa Abubakar Siddiq. Akazaa watoto, katika watoto alizaa Abdullah ibn Zubair na akazaa Urwa. Alizaa watoto wengi, lakini waliokuwa mashuhuri sana ni Urwa. Huyu ni katika fukaha saba waliobeba sheria watu wa Madina saba, watu saba waliozidi wengine, Wanaitwa fuqaha saba, fuqaha al-Madina saba, yani wenye kujua ilmu al-fiqh saba, watu wa Madina. Wa minu qawluhum, wakasema wanachuoni ya kwamba ala kullu man la yaqtadi bi a'immatin faqismatuhu dhiza anil haqqi kharija. Anasema kila yeyote ambaye hakuwafata hao maimamu, basi elimu yake au nasibu yake au kiwango chake ni dhiza, hakifai. Yani kusema utoe fatwa au useme uko msomi haifai kama haukusoma wala hukuwafata wao. Akasema faqismatu dhiza anil haqqi kharija, kisha akataja fakhudhum Ubaidullah, kisha Urwatu Qasim, fakhudhum Ubaidullah Urwatu Qasim, Saidun Abu Bakr, Saidun Abu Bakr Sulaiman kharija, Saidun Abu Bakr Sulaiman kharija. Ala kullu man la yaqtadi bi a'immatin faqismatuhu dhiza anil haqqi kharija, Ubaidullah Sulaiman, Ubaidullah Urwatu Qasim, Saidun Abu Bakr Sulaiman kharija. Hapa wametaja watu wangapi? Watu saba ambao wana elimu, walikuwa na elimu ya fiqh Madina, akiwemo huyu Urwa mtoto wa Zubair. Akasema fa akhbarahu anna al-Mughira ibn Shuba akhara as-salata yawman wa huwa bil-Kufa. Akamwambia hivyo, akasema ya kwamba kuna mtu anaitwa Mughira ibn Shuba, naye ni sahaba, aliwahi kuchelewesha swala siku moja, lakini palikuwa Kufa. Kufa ni mkoa huko Iraki. Mkoa huko Iraki. Kuna mikoa miwili wanaitaga madrasataini katika ilmu lugha, inaitwa Kufa wal Basra. Kufa ndio huyo mkoa na Basra ni mkoa. Hii ndio mikoa miwili ilikuwa na elimu sana, na elimu ina kanuni, inaweza ikahama, sio hivyo? Elimu kama hamkujitamu inahama, inahamia kwingine, na ndio kawaida ilivyo. Kwa hiyo Iraki hii mikoa ilishamiri sana katika elimu ya lugha, ilishamiri sana. Fadakhala alaiha Abu Mas'ud al-Ansari. Abu Mas'ud al-Ansari ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwenye asili ya Madina. Faqala, akasema ma hadha ya Mughira, e Mughira, kuna nini? Mbona umechelewesha sana? Alaysa qad alimta anna Jibrila nazala fasalla, hivi wewe hujui kama Jibril aliteremka akaswali? Yani wakati swala inafaradhishwa Jibril ndio aliteremka mwenyewe akasali, yeye ndio kana imaman, yeye ndio alikuwa anaongoza swala. Fasalla, akaswali. Fasalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mtume akaswali. Ina maana Jibril alikuwa nani? Imam. Alafu nyuma yake anafuatana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma salla fasalla, kisha tena akarudi akaswali swala nyingine kwa wakati mwingine. Ina maana kama aliswali ya dhuhuri, akarudi tena la asiri akaswali na mtume akaswali. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma salla fasalla, akarudi tena akaswali na mtume tena akaswali. Na maana mtume yuko nyuma yake. Thumma salla fasalla, fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akarudi tena akaswali na mtume yuko nyuma yake akaswali. Thumma salla fasalla, akarudi tena akaswali na mtume akaswali nyuma yake. Billahi alaykum, nataka mniambie aliswali swala ngapi Jibril? Swala tano. Ina maana alimswalisha, akamswalisha, akamswalisha, akamswalisha swala tano. Ina maana swala kwanza za faradhi ni tano. Swala za faradhi ni tano. Tuko sawa? Swala za faradhi ni tano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basa Muadhan ila Yaman fa akhbarahu, akamwambia, alimtuma Muadh Yemen, akamwambia faalimuhum anna Allah iftarada alaihim khamsa salawati fil yawmi wal layla, waambie na wafunze kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia swala tano usiku na mchana. Usiku na mchana. Amesema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kaa, ukiona ukuzisali utafute dini nyingine, maana ni lazima kuziswali, hakuna ujanja. Yaani hata kama unaumwa utaswali. Utaswalia Mtume mpaka akasema mswali mmechegama. Hakuna ujanja wa kutokuswali swala. Swala ni lazima tuswali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Thumma qala, yani Jibril akasema sasa, anatamka. Kwa maana kwa Jibril, Jibril ni nani? Jibril ni nani? Katika majina yake anaitwa Abdullah. Katika majina ya Jibril anaitwa Abdullah. Tazameni kitabu Al-Qawl Al-Mufid fi Sharh Kitab At-Tauhid cha Ibn Uthaymeen. Sawa? Na ndio kiongozi wa malaika, na ndio malaika aliumbwa na maumbile makubwa zaidi ya wengine. Ina maana wa muwakkalun bi ihya'i al-arwah, na yeye kazi yake ni kuleta wahi, uweke nini uhai ndani ya roho za watu, ndio kazi yake. Malaika wana makazi yao, Mungu aliwapa hili na hili na hili. Kuna wenye kutazama upepo, kuna wenye kutazama maji, mvua na nini, kuna wenye kutazama kuchukua nafsi za watu, maana sio umoja tu. Sawa, sio umoja. Mwenyezi Mungu amesema tawaffatuhum rusuluna wa hum la yufarritun, wanafishwa na wajumbe zetu, lakini malakul maut ndio anawaongoza. Sawa? Jibril kazi yake ni kuleta wahi kwa binadamu, ni kuleta wahi kwa binadamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Jibril akatamka. Alitamka nini? Lihadha umirta, hivi ndio unaamrishwa, hivi ndio umefanya nini, umeamrishwa. Yani kwa hizi nyakati zenye tumeswali ndo na wewe utaswali, umeamrishwa. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rasul sallallahu alayhi wasallam, thumma qala, na Mtume akasema bihadha umirtu, hivi ndo nimeamrishwa, hivi ndo nimeamrishwa. Faqala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz akawa amesema, alisema nini? Lamma tuhadithu bihi an ya Urwa, tambua kile ambacho unakizungumza na ukitambua na ukidiriki, ewe Urwa. Au inna Jibril huwa alladhi aqama li rasulillah waqtu salah. Hii au Jibrili ndio alianza kumuonesha mtume wakati wa swala. Neno au katika lugha ya Kiarabu lina maana nyingi, au lina maana nyingi. Kuna wakati linakuja kwa maana ya shaka, au hilo neno kuna wakati inakuja kwa maana ya shaka, kuna wakati inakuja kwa maana ya kuhiari, kunywa chai au unywe soda, wewe mwenyewe utachagua. Na kuna wakati linakuja kwa maana ya nini? Ya wao, unywe chai na mkate, vyote vinawezekana. Wa min qawli shair nala al-khilafata wa kanat lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari, kama ata rabbahu Musa ala qadari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia hilo hilo neno kwa maana ya hivyo. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake fakana qaba qausaini au adna, yani wa adna, wa adna. Na kuna wakati linakuja kwa maana ya bal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, tulimtuma Yunus kwa watu zaidi ya 100, bali zaidi ya 1000, zaidi ya 1000, bali wanazidi. Ndugu zangu Waislamu, Jibrili ndio aliweka wakati wa swala, au Jibril ndio aliweka wakati wa swala? Yani nataka kumwambia hilo neno. Qala Urwa kadhalika kana ishiru nu Abi Mas'ud yuhadithu an abi, hivyo ndivyo alikuwa anaashiria Ibn Mas'ud, anatoa hii hadithi alikuwa anaizungumza kuhusu baba yake. Kwa ufupi, nani alipanga wakati wa swala? Aliyopanga wakati wa swala nani? Ndugu zangu, wakati wa swala nani aliyopanga? Aliyo katika hii hadithi nani aliyofunza wakati wa swala? Jibril. Sawa? Na hii ni dalili ya kuwa ni wahi. Na hii dalili ya kuwa ni wahi. Na katika kauli za mpokeaji alisema mtume au Jibril, Umar ibn Abdul Aziz au Jibril. Ikiwa ni mtume, kwani itakuwa ni wahi? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tunakwenda vizuri. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakati wa swala sio wako, ni wakati Mungu aliupanga na hauna uwezo wa kusema wa kufanya nini, wa kuhamisha wakati wa swala. Utaswali swala kwa wakati wake, na yoyote ambaye atathubutu kuhamisha swala kwa wakati wake itakuwa shida. Kuna mmoja aliwahi kutoa sala ya alfajiri akaitoa akaipeleka saa moja, ambaye anaitwa nani katika historia? Anaitwa nani? Anaitwa Mustafa Kamal Ataturk, ambaye alianzisha dola ya Kituruki.
Alikuja anawaonyesha watu kuwa yeye ni mteteaji wa dini na nini, watu wakamkubali. Ahmad Shauqi alimsifu sana mwanzo, alimsifu sana, anambia ya Khalid at-Turki jaddid Khalid al-Arabi, anasema Khalid wa Kituruki hivi sasa anakuja kuonesha na kumbukumbu ya Khalid wa Kiarabu, Khalid ibn al-Walid ambaye alikuwa ni amiri jeshi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo alipokuja watu wakampenda, lakini mwisho akaanza kuharibu mpaka akafikia kutoa adhana, ikiwa anaomba watu watoe adhana kwa lugha ya Kituruki, mpaka akasema swala isaliwe saa moja. Swala isaliwe saa ngapi? Saa moja. Tuko sawa? Swala isaliwe saa moja. Aliposema swala isaliwe saa moja, watu wote waliumia na watu wote wakawa wamesusia hili jambo, akawalazimisha kwa nguvu na nini, ikawa ndio hivyo. Mpaka Ahmad Shauqi katika maneno yake anasema bakati salatu wa tilka fitnatu abithi bishar'i irbidi alqadahi waqahu afta khuzabalatan wa qala dalalatan wa ata fil biladi bikufrin bawahu. Anasema hata swala inalia. Ametoa fatwa ya ajabu sana, na ni ukafiri na ni upotovu anayetuletea. Anazungumza Ahmad Shauqi katika maneno yake yakimnukulu nani? Mustafa Kamal Ataturk. Wala lumum, hiki kitabu mlango wa kwanza unazungumzia wakati wa swala, lakini aliyeupanga ima ni Jibril au Mtume Muhammad. Ina maana kuna vitu ambavyo sio wewe unaweza ukaingiza fikra wala rai, kwa sababu vilipangwa na wahi ilahi, wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo alitaka kufahamisha. Kama Jibril ndio alionyesha na akamsalisha Mtume, kisha Mtume akajua wakati wa swala, ina maana ni wahi. Hata kama ni Mtume mwenyewe pia ni nini? Ni wahi. Kwa hiyo anakuonesha kuwa ikiwa kuwa wakati wa swala umepangwa na wahi kutoka kwa Mungu, we nani mpaka ufikie kubadilisha? We nani mpaka ufikie kuingiza fikra zako? Lazima uswali swala kwa wakati wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi watu tuswali swala kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupanga. Jibril ni katika malaika ambao ni viongozi na wametajwa taghanna bihi shuara, hata watunzi wa shairi walimtaja taja sana. Qur'ani ilimtaja sana, man kana aduwwan lillah, man kana aduwwan li Jibril, man kana aduwwan li Mikala fa innahu aduwwun lillah. Yule ambaye atakuwa adui wa Jibril na Mikail ni adui, anaye atakuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Washia wanamkataaga Jibril. Kwa nini wanamkataa Jibril? Eti alipindishaga, ilikuwa wahi iende kwa Ali, akapindisha akapeleka kwa Muhammad. Hawamtaki Jibril. Hayo kwa Mwenyezi Mungu akajibu matokeo yote atamchukua Jibril, amemchukia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata watunzi wa mashairi wa Jibril wa aminullahi fina wa ruhul quds yaktumuhu liwa'u, katika Badr pia walimtaja, wa bi yawmi badr hina tumha wujuhum Jibril tahta liwa'ina wa Muhammad. Siku ya Badri wakati tunakata vichwa vyao, aliyokuwa akiongoza vita ya Badri ni Jibril na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Je, inajuzu kuliita Jibril? La kadhalika inajuzu. Na kadhalika inajuzu. Katika majina yake nimtaja la pili. La pili ni Abdullah. Haya yalikuja katika kitabu Al-Qawl Al-Mufid fi Sharh Kitabi At-Tauhid. Mtu anaweza kuwa na majina mengi na akatambulika kwa jina limoja zaidi. Na hii haya mambo ni ya kawaida. Haya mambo ni ya kawaida. Hivyo Waislamu, ndiyo faida ya kusoma kitabu kuhusu swala. Lakini ningekumbusheni kuwa wakati wa swala ni shartun fi sihhati swala, ni sharti katika usahihi wa sala. Yaani ili swala iwe sahihi, wakati ni lazima uweko. Na sharti huwaga ziko nje ya swala, ziogi ndani ya swala. Tofauti ya sharti na nguzo, sharti huwaga ziko nje ya swala, nguzo zinakuwaga ndani ya swala. Kuelekea kibla ni sharti au ni nguzo? Ha? Kwa nini? Narudi tena. Ili ujue sharti na nguzo, nguzo zimo ndani ya swala, sharti ziko nje ya swala. Kuelekea kibla, yani kabla hujaswali unaelekea wapi? Ni nje au ni ndani? Ni nje. Haya, wakati wa swala umo ndani ya swala au nje ya swala? Ha? Kabla hujaswali unaanza kujua kama wakati. Tayeb, kujistiri Kuvaa nguo na nini? Kuko nje ya swala au mtu anavaga yuko ndani ya swala? Fine. Ruku iko nje ya swala au ndani ya swala? Inaitwa aje hiyo? Alafu sijida kwa nini? Kusoma alhamdu kwa nini? Hivyo ndivyo unaweza ukatofautisha nini sharti na nguzo.